Yuboxtv.
Kuna changamoto ambazo zinatugusa sisi kina mama, na changamoto hizo kuna zingine za kujitakia, lakini kuna zingine ni kupuuza tu kile ambacho kipo. Maana tunazo sera nzuri ambazo zinasimamia mustakabali mzima wa maendeleo ya kina mama. Na hii pia tumeonyeshwa na rais wetu. Alivyoona umuhimu wa wanawake, alitenganisha Wizara ya Afya na ile ya Maendeleo ya Jamii. Tukapewa wizara tofauti kabisa ambayo sasa inasimamia masuala ya wanawake, lakini inasimamia masuala ya jinsia pamoja na makundi maalum. Hii ni kuonyesha ni namna gani kwamba ili uweze kuisimamia sekta vizuri, lazima iwe na wizara yake, iwe na usimamizi wake, lakini iweze pia kufanya kila ambacho kinaweza kukawa ni dira nzuri ya wanawake kusonga mbele. Wanawake oye! Mama Samia oye! Ndugu zangu, kwenye changamoto zenu ya kwanza mmezungumzia swala la marejesho hafifu. Na swala la marejesho hafifu ni kukosa nidhamu katika mikopo tunayokopa. Unakwenda kukopa mkopo na masharti unayajua. Unaambiwa kila baada ya mwezi au miezi mitatu urudishe. Na bahati nzuri mikopo ya halmashauri ilikuwa imeshaondolewa riba. Sasa unapokuwa na marejesho hafifu, wewe ambaye umepata hiyo fursa ya kupata pesa hizo, unawaziba wenzio wasiweze kwenda mbele zaidi. Niwaombe mama zangu, tusiwe na namna yoyote ya kutotimiza masharti ya mikopo tunayopewa. Ukilinganisha mikopo inayotolewa serikalini na ile ya upande wa pili wa kausha damu, nadhani wote tunajua mikopo ile athari yake kwa wanawake ikoje. Na kina mama mpaka wanakimbia miji yao. Hivi kwa nini ukimbie mji wako? Kwa sababu tu umeenda kukopa mkopo wa kausha damu. Wanawake oye! Wanawake safi. Sasa ninawaomba sana wataalamu kuendelea kutoa elimu, kwa sababu unapotaka kumpa mtu mkopo, mpe kwanza elimu, na pia upitie plani yake ya mkopo anaotaka kufanya, anawekeza wapi, biashara alionayo inazalisha, anaweza akazalisha kiasi gani kuweza kurejesha mkopo kama ambavyo imetajwa, kwa sababu nyewe wenyewe ndio mmeisema kwenye risala yenu. Lakini tuseme ule urejeshaji wa mikopo ambao unatakiwa kufanyika ni lazima uzingatie mzunguko wa ukopeshaji ambao unahitaji leo kutoka kwa Mwanaisha, kesho kwenda kwa Hadija, kesho kutwa kwa Ana. Kama ni vikundi basi inatoka umoja wa kikundi, inatoka kule inaenda mshikamano group, ili kila mmoja aweze kufaidika na matunda ya serikali hii. Wanawake oye! Wanawake safi! Kwa mimi niwaombe sana, ukiingia kwenye mkopo jitahidi kutimiza masharti, na hiyo inakupa heshima kama mwanamke, inakupa amani, wala hautakimbia kimbia kukwepa kudaiwa, lakini inakupa uhuru wa kufanya shughuli zako bila kufuatwafuatwa. Mama zangu, naomba niongelee swala la uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024. Tunahitaji akina mama wengi kuwa kwenye vyombo vya maamuzi. Usiposhiriki kwenye vyombo vya maamuzi, mwisho wa siku yatakayokuwa yanaamuriwa mengine yatakuwa yanakukandamiza. Mmeongea wenyewe hapa, tuna wanawake 15 ambao wako ngazi mbalimbali. Mmeongelea mbunge, mmeongea madiwani, mmeongelea wakuu wa idara, mmeongea waratibu elimu na mambo kama hayo, lakini tunasahau kule juu tuna kinara wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuna mawaziri wa kutosha, akiwepo na waziri wetu upande wa wanawake, naye ni mwanamke. Wale wanapoingia kwenye vyombo vya maamuzi wanatusaidia katika kutenda haki katika maamuzi mbalimbali. Usikae nyuma ukangoja wengine wakufanyie kazi. Uchaguzi tunao mwaka huu 2024 wa serikali za mitaa. Kuna nafasi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kuna nafasi za watendaji. Tuna wenyeviti wangapi huku ndani? Yuko mmoja, simama wakuone, wa pili yule pale. Wapigieni makofi hao. Akina mama kwenye sensa tuko zaidi ya 52%. Leo hapa tuna wanawake wawili tu ambao wako ni wenyeviti wa serikali za mitaa na wanafanya vizuri kwenye maeneo yao. Nataka niwatie shime. Kagombeeni nafasi za serikali za mitaa. Gombea uwenyekiti, jipime. Mbona mnaongoza vikundi mbalimbali ambavyo vingine vina pesa ya kutosha? Una sauti kwenye kikundi chako, tena sauti kali kweli kweli. Ukisimama umeongea kama mwenyekiti, wanakusikiliza.
Ukisimama umeongea kama katibu anakusikiliza, unashindwa nini kwenda serikalini ili ukasimamie vyombo vya maamuzi na kuweza kutoa chachu yako katika mabadiliko ya mambo mbalimbali ambayo tunaona labda wanawake hawatendewi haki au jamii haitendewi haki. Niwatie shime, jitokezeni. Kama unajipima uwenyekiti huwezi, nenda kwenye ujumbe wa serikali ya mtaa ili ugombee nafasi ile. Wanapokaa pale kuna mwenyekiti mwanamke ana wajumbe ambao huwa wametengewa nadhani 30% kama wajumbe watatu, lakini hawazuii. Kama akigombea wengi unaweza ukakuta wajumbe wote ni wanawake, haizuii. Kwa sababu zile tatu ziko kisheria wataingia, lakini hizi zingine mnagombea pamoja. Wanawake oye! Tunahitaji kuona mitaa yetu inaongozwa na wanawake. Na wanawake, kila alipo mwanamke amefanya kazi vizuri. Hakuna wanawake waliotuangusha.
Yuboxtv.